Jambo mtazamaji wangu na karibu tena katika fundisho letu la siku ya leo. Hii ni sehemu ya pili ya fundisho ambalo tulikuwa nalo katika kipindi kilichokwisha kupita, ambacho kichwa chake kilikuwa ni dalili 12 kwamba mchungaji au kiongozi ameanza kupoa kiroho. Na kabla hatujaingia katika sehemu ya pili, ni vizuri kujikumbusha yale ambayo tulijifunza katika sehemu ya kwanza, ambapo tulisema ya kwamba dalili za kupoa kwa mchungaji ni kwamba maombi yanakuwa kazi na wala si furaha. Neno la Mungu linakuwa vifaa mahubiri tu, na vile vile tukaona ya kwamba huduma kwake inaanza kuwa mzigo mkubwa. Na jambo lingine ni kwamba anafurahia sifa za watu na wala si kumpendeza Mungu. Na vile vile hana machozi tena au hana mzigo tena kwa watu waliopotea, na dhambi kidogo kidogo zimeanza kuwa kawaida kwake, na vile vile kuanza kujilinganisha na viongozi wengine wa makanisa mengine pengine makubwa makubwa. Vile vile mahubiri yake yanakuwa yapo, lakini upako ndani umepungua. Kisha tukaona ya kwamba ameanza kuchoka haraka kiroho, hapendi hataki kusahihishwa, na vile vile siri ya maisha imepotea, na vile vile anakuwa hana furaha ya wokovu tena. Kwa hivyo siku ya leo tunaangalia sehemu ya pili ya fundisho hili ambalo linasema jinsi ya kurejea, jinsi mchungaji anavyoweza kurejea katika moto wa Roho Mtakatifu. Na tunaona tutakuwa na sehemu 10 au hoja 10 ambazo tutaziangalia. Na hoja ya kwanza inasema kubali hali halisi. Na tunaona ya kwamba mchungaji anaambiwa asijifiche chini ya cheo au ratiba. Katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 mstari wa 18, mstari wa 17, Biblia inasema kwamba wala hujui ya kuwa wewe ni mnyonge. Na hoja ya pili inasema tubu kwa uaminifu. Na tunaona ya kwamba ni vizuri kumwambia Mungu ukweli wote. Katika Injili, katika waraka wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa 9, Biblia inasema kwanza kwamba tukiziungama dhambi zetu yeye ni mwaminifu. Na tunapoangalia hoja ya tatu ni kwamba ni kurudi kwenye maombi ya siri. Na tunaona ya kwamba mchungaji anapaswa kurudi katika maombi ya siri na si ya madhabahu tu, bali ya chumbani. Kwa hivyo katika Injili ya Mathayo sura ya 6 mstari wa 6, Biblia inasema Baba yako aonaye sirini atakujazi. Na tunapoangalia hoja ya 4 ni kwamba inasema rudi kusoma neno kwa ajili yako. Na mchungaji anaarifiwa ya kwamba asisome kwa ajili ya mahubiri peke yake. Kitabu cha Zaburi inasema sura ya 119 mstari wa 103, Biblia inasema maneno yako ni matamu mno. Na hoja ya 5 inasema pumzika na ujitunze. Tunaona ya kwamba wachungaji wengine wamepotea si kwa dhambi bali kwa uchovu. Na kitabu cha Marko sura ya 6 mstari wa 31, Biblia inasema njooni faraghani mkapumzike kidogo. Na tunapoangalia ya sita au hoja ya sita inasema tafuta mwenzi wa kweli wa kukusimamia. Na tunaona kiongozi naye huhitaji kushauriwa. Kwa hivyo katika kitabu cha Methali sura ya 27 mstari wa 17, Biblia inasema chuma hunoa chuma. Na tunapoangalia hoja ya 7 inasema rudi kwenye upendo wa kwanza. Na tunaona ya kwamba ni vizuri kukumbuka, mchungaji akumbuke alivyokuwa hapo mwanzo. Na tunaangalia katika kitabu cha Ufunuo sura ya 2 mstari wa 4 na 5 ambao unasema umeuacha upendo wako wa kwanza, kumbuka ukatubu. Hoja ya 8 inasema hudumia tena kwa moyo wa utumishi. Na mchungaji anaarifiwa kwamba si kwa cheo bali kwa upendo. Na katika waraka wa kwanza wa Petro sura ya 5 mstari wa 2, Biblia inasema lichungeni kundi la Mungu kwa moyo wa kupenda.
Na somo kwa viongozi ni kwamba kupoa si mwisho ikiwa unatambua mapema. Hatari si kupoa tu, hatari ni kupoa na kujifanya uko sawa. Tunapofikia ukingoni, tunaona ya kwamba mchungaji anaweza kupoteza moto akiwa bado madhabahuni, na kiongozi anaweza kuwa bise au anaweza kuwa na shughuli nyingi, lakini awe mtupu ndani yake. Na vile vile tunaona ni vizuri kujua kwamba lakini Mungu hurudisha waliotubu. Tunapomalizia, tamalizia na kitabu cha Yoeli sura ya 2 mstari wa 25 ambao unasema, nami nitawarudishia hiyo miaka iliyoliwa na nzige. Kwa hivyo unirudishie furaha ya wokovu wako. Kwa hivyo kwa hayo ninakutakia kila laheri. Mungu wetu akubariki na akutendee mema. Tunapojua ya kwamba yeyote anaweza kuanguka majaribuni, yeyote anayeweza, mchungaji anaweza kuanguka, askofu anaweza kuanguka, reverend anaweza kuanguka, pastor anaweza kuanguka, na kiongozi mwingine yeyote wa kanisa anaweza kuanguka, moto wake unaweza kupoa. Lakini ni vizuri kujijua na kujiangalia na kujitunza na kuhakikisha kwamba moto wa Roho Mtakatifu unakaa ukiwa umewaka. Na kwa hayo na pia kila laheri. Mungu wetu akubariki, akutendee mema. Shalom.